Complex. Mimi ni sports commentator, nakutana na MZEE wa UTOPOLO, miongoni mwa shabiki mkubwa kwelikweli wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Na baada ya kutoka Zanzibar, Simba wanasema kwamba robo zao zimekuwa hazitoshi, lakini sasa MZEE wa UTOPOLO anatuambia hapa baada ya ushindi wa magoli mawili wanajisikiaje kuelekea tarehe 1 Machi. MZEE wa UTOPOLO, Mudi anasemaje?
Ehe, watoto wa Mudi mpaka sasa hivi washafyata mkia, yaani kama bado anapiga kelele ni jeuri yao tu, lakini anajua kabisa Yanga ana robo fainali yake mnamo tarehe 1, na mpaka sasa hivi watoto wa Mudi na wewe kila kijipapatua goma limenasa lile. Maana lile kwenye juzi juzi hapa watoto wa Mudi wameleta visheria vyao vile, wamemtuma mtu fulani fulani hivi, ngoja nimwache kwanza jina lake, ngoja nimhifadhi, lakini mwanachama watoto wa Mudi akasema waombe mashehe kwamba watangaze rasmi kwamba mashindano ya kusoma dua pale Benjamin Mkapa kwamba kipindi hiki cha Ramadhani uoga haruhusiwi kufanyika. Kwa hiyo wanataka yale mashindano yafe ili mradi bodi ya ligi warudishe mechi pale, kwa sababu zilizokuwepo hapa kwamba itakuwa si twende tukacheze New Amaan Zanzibar ile tuache zile yale mashindano ya nani ya dua. Lakini niwaambie watoto wa Modi, si tumekwenda kuangalia kwenye sheria iliyotungwa mwaka 1952 bara 38 kifungo nyui inasema kwamba mwenyeji wa mchezo ana mamlaka ya kuchagua uwanja wa kwenda kucheza mzunguko wa kwanza unasemaje? Yaani mzunguko wa kwanza una haki zote zilizohifadhiwa kwenda kuchagua uwanja kwenda kuchezea. Moja, mbili, mzunguko wa pili napo una haki za kuchagua uwanja kwenda kuchezea. Sasa Yanga kachagua New Amaan Zanzibar. Sasa mtoto wa Mudi anaangalia sasa ile mitego aliyoweka kwa Mkapa. Nani anaenda kunasa? Kwa sababu pale ashasoma dua mtoto wa Mudi, kwa sababu si tangia tulivyocheza mechi yetu ya wiki ya Mwananchi hatujachezea uwanja tena. Mtoto wa Mudi nimeenda nimecheza mechi zake za ligi ya mabingwa tatu pale, amecheza na shoga yake ile mfunga madishi kafa, kapewa za mwenyeji mbili pale. Kwa hiyo kacheza mechi ngapi? 4 pale kwa Mkapa. Sasa kama katega ukinyemba wake katuje tunasa hapa nasi mtu tumeshtuka. Ukisikia mtu kagudua mboga mpaka na ugali wake, bwana Yanga wamegudua mboga mpaka na ugali wake.
Wanasema kwa Simba hii imebadilika, Simba hii ni hatari sana.
Ipi Simba? Mimi namuona Simba nani kacheza na nani na kacheza na nani kaka?
Basegwe Oula
Unajua siku zote watoto kwa watoto wanavyokutana lazima utambe. Huyo huyo, kwani kwenye mechi ya kimataifa alikuwa wapi? Mpaka juzi ile mechi ya ligi ya mabingwa ya mwisho ameinunua ile mechi, mradi tulingane point. Lakini mpaka sasa hivi bado hatujalingana kwa sababu kwenye msimamo wa makundi yetu toto la Mudi limemaliza lilikuwa mabonde kuinama kule chini kule, kwamba limejitisha timu zote kwenye kundi lake.
Lakini
Alafu Rumi kwenye mechi ya mwisho kashinda kigoli kimoja.
MZEE wa UTOPOLO wanasema kwamba wote mnapanda kibinyiko.
Tumepanda kimbinyiko, lakini tunakwenda kuangalia kwenye msimamo nani yuko bado. Lakini ngoja kwanza, toto anatema mimate sasa hivi, maana sasa hivi anapotema mate mpaka jiji limeloa mimate hii, kwa sababu anatema kama mjamzito ambaye alikuwa hajapata ujauzito kwa muda mrefu. Sasa waambieni hatuongei nao sana, tarehe 1 ndio tutakwenda kuongea nao Zanzibar.
Wanasema mkiwafunga na mtaingia robo finali.
New Amani. Mtoto wa Mudi, mwambie tena, mwambie hivi, hiyo ndio robo finali za ndio tunaisaka sisi. Nimekosa robo finali ya ligi ya mabingwa, naitaka robo finali kwenye ligi kuu. Sasa waulize sasa ligi kuu Tanzania bara na robo finali ndio wajiulize watoto wa Mudi. Na kwenda kumkanyaga chuma 7, yani mara 7 na kwenda kumkanyaga, yani nikimgonga hiyo mechi ya Jumapili kwamba nitakuwa nimemkanyaga mara 7 na goli 7. Mtoto wa Mudi anakwenda kutokea wapi kwa pila lake la papatu papatu?
Sasa wanasema
Yule pila kombolera au?
nyie mbona mmeshindwa kufuzu kwenye kundi lenu na Waarabu wale.
Kwani ngoja. Kwani tulichokuwa tunakifuata New Amaan, yani watoto wa Mudi litakuwa waongee hivi, kama kwa mfano ile mechi mimi ningefungwa, wangesema Yanga kwenye mechi yake ya mwisho angefunga, kwamba tunaona yeye mwenyewe kwenye mechi ya mwisho ameshindwa kushinda, lakini sisi tulichokwenda pale kwamba tushinde goli 3. Tukishinda goli 3 ule nani Falabata akifa kule, Yanga anasonga mbele, lakini Asha na Ashura kule wamebebana. Haya, Jumatatu tumeshinda tujashinda kule. Maana watoto Mudi sijui sisi tulikuwa tunataka chuma 3 kwa Asha na Ashura kafanyika.
Haya, muongelee Buba leo, Buba.
Bonge la mchezaji tumelamba dume mne kaka. Kuna wachezaji kwa watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wana mechi karibu 7-7 kule. Hana hata goli, lakini unaona Buba anaingia mechi leo, anaachia touch ya kwanza anapiga.
Afu kavaa kama Rambo.
Ninakwambia hivi, yani yule ukisikia John Rambo, yani ni John Rambo, lakini zile zitakuwa salamu kwa mtu. Na namuomba kocha kwenye mechi ya tarehe 1 dhidi ya wale wapiga kelele watoto wa Mudi, naomba muanzishe huyo kijana. Wewe mpaka sasa hivi unaambiwa na anacheza inaitwa touch line, wewe unajua touch line wewe. Anaachia touch line mpaka sasa hivi anachuma mbili. Sasa kwenye mechi ya siku ya tarehe 1 tutakapokwenda kukutana na wale wanaotema mimate mjini watoto wa Mudi, naomba yule Buba atakwenda kuwa Buba kweli kweli. Unajua maana ya Buba wewe? Tu tukapige kitu kifulu fombe na kitu cha Buba pale. Bonge la mchezaji pale tumelamba dume.
Bwana, huyu ni MZEE wa UTOPOLO, hii ni Kiswaga Media. Mimi ni sports commentator fundi kweli kweli.